Barakatuh. Alhamdulillahi alwahid alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Mimi nitasherehesha kidogo katika mada zilizopita, lakini hasa kuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimfanya mtume wetu akiwa ni yatima? Tunasema yale ilikuwa ni maandalizi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwandaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye atakuwa ni kiongozi wa umma mzima uliobakia. Sasa apitie zile steji za uyatima, aone yale machungu, aone yale madhila, aone yanayomkuta yatima, ili akija kuwa kiongozi ajue namna gani ya kuyaendea mayatima. Na aliweka mikakati mizuri sana, kwa sababu yeye zile steji amepitia katika huo uyatima. Kwa hiyo akatufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa aya nyingi sana kuelezea jambo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpango alioweka ndio haya matokeo yanayoendelea mpaka leo hii, watu wanalea mayatima kupitia sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala alimwandaa mtume kwa yatima kwa malengo mahsusi. Anamwambia Mwenyezi Mungu, alam yajidika yatima faawa, hivyo tukukuta wewe ni yatima tukaunyanyua. Na kweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipatiwa huruma kikamilifu na walezi wote waliomlea. Na sisi walezi wa mayatima tunapitia nyenzo hizo hizo kuwaonea huruma mayatima kwa kuwalea, kuwalisha, kuwavisha, kuwahurumia. Unaambia hata ukimshika kichwani yatima ukapapasa, basi wewe kama kutoki machozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni kubwa kufanya wewe sasa machozi ya kutoke yatakaposema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hekima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfanya mtume wetu ni yatima, lengo atakapokuja yeye kuwa ni kiongozi, ajue kuwapanga watu wake namna gani Waislamu wakae na mayatima hali ya kuwa wanakaa nao kwa uzuri bila kupata mizigo ya madhambi. Lakini tunaangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini amelelewa majumba mengi? Hekima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulelewa katika nyumba tofauti tofauti ilikuwa ni hiyo hiyo kwamba anaandaliwa kuwa ni kiongozi wa umma. Sasa atakapokuwa ni kiongozi, ataongoza mataifa mbalimbali, watu wa aina mbalimbali, wenye tabia mbalimbali. Kwa vile amekaa majumba zaidi ya matatu manne, kila nyumba ina tabia yake na kila nyumba ina desturi yake na kila mtu ana tabia yake. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alijifunza vitu vingi katika majumba yale, na baadaye akaja kuweza kumili kuwaongoza dunia nzima au taifa zima la Maka. Kwa vile tayari watu wana tabia mbalimbali, hakuweza kushindwa. Kuna waliomletea maudhi mbalimbali makubwa mazito, lakini bado alimili kwa vile alishaka katika majumba tofauti tofauti na akaishi na watu wa aina mbalimbali. Zile tabia akazizoea, anakaona namna gani anaweza kupita katika changamoto mbalimbali. Kwa hiyo uongozi wake haukumpa shida, tayari alishaandaliwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini tunaangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaambia kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alioa mtu mzima Bi Khadija binti Khuwailid. Hali kadhalika ilikuwa ni maandalizi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfanya apate mtu mzima aweze kumsaidia katika kazi nzito, kipindi ambacho watu hawajamkubali, kipindi ambacho dini haijakubalika, hana uwezo, hana nguvu. Kwa hiyo Bi Khadija ilileta msaada mkubwa sana wa kumsaidia kufanya kazi yake ya dawa, na alikubalika. Tunaona kuna baadhi ya mitume dawa yao haikukubalika kwa vile hawakuwa na wake wazuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwandaa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapitia uyatima, akapitia katika mambo mbalimbali ili aje kiongozi bora, na kweli ameweza kuwa ni kiongozi bora mpaka leo hii. Sisi hatujamuona, lakini tunafaidika na uongozi wake, tunafaidika na nyayo zake, tunafaidika na mafundisho yake. Ndugu zangu, nisiwachoshe, wa ila huna, assalamu alaikum wal afwa minkum.